Katika jambo Mwenyezi Mungu lenye kumuudhi mtu kwamba amempa mali halafu asiitafutie pepo mali ile akaifanyia ubakhili, Mwenyezi Mungu anakasirika sana na bakhili. Albakhilu adu Allah, bakhili anakuwa ni adui sana wa Mwenyezi Mungu. Wakati ule kaifanyia ubakhili duniani mali, kwa hivyo lam yughni anhu maluhu. Walladhi istaghna bihi, na yule ambaye alitosheka nayo mali ile akajivuna kwayo, akaona ahitajie nini kwa mtu, wema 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 wema, kwani nataka nini kwa mtu mpaka mfanye wema? Kwa hivyo alijiweka kando na tabia zake mbaya mbaya, binadamu wote aliwadharau, akawaona si lolote chochote. Kwa hivyo istaghna bihi, alijivuna nayo mali ile akatosheka, hana haja na mtu yeye, anadhani kwamba mali yake itaweza kumsaidia mpaka endako akhira vile vile. Kadhalika na yeye vile vile mali ilimshughulisha akajitosheleza, anillahi wa hudahu, hakuwa na haja na Mwenyezi Mungu wala uongofu wake Mwenyezi Mungu, alishughulika na mali tu yeye, na kuchuma mali na kuchuma mali na yeye.